Wimbo huu niliuandika na kurekodi mwaka 2017, nilikuwa kabla sijatambulishwa Wasafi. Nilikuwa kwenye penzi zito sana. Unalijua penzi likiwa zito eh? Nilikuwa siambiwi, sisikii, kwa sababu nilikuwa nimechagua kupenda. Ukichagua kupenda, unajua kila unachosikia kinaingia huko, kinatokea huko, sio? Kwa hiyo nilichagua kupenda, nilimpenda msichana mmoja mzuri sana. Nilijitahidi kufikisha kile ambacho nakiona kwangu kiko ndani ya uwezo wangu. Siwapangi, ni historia ya kweli kabisa. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa nyumbani, akaja rafiki yangu alikuwa anapiga keyboard anaitwa Nasda, yeye ni producer. Nikamwambia Nasda, shemeji yako kanipiga matukio matatu mfululizo. Nilienda sikio kwake kwenda kumtembelea. Unajua mambo ya kwenda kwa baby kwa surprise yale, tafadhali msiyafanye. Usiende kwa mpenzi wako kwa surprise. Yaani utajisurprise. Utafanyaje? Utafanyaje? Usiende kwa mpenzi kwa lengo la kumsurprise, utajisurprise. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Tami Sele. Nilimchukua nikamwambia bwana, twende mizunguko. Katikati ya mizunguko akaniambia twende kwa shemeji. Nikamwambia shemeji yako namjua bomu la machozi. Tusiende bila taarifa. Hamna, mimi namkubali. Unajua marafiki tena wajitia watu wa mashemu. Basi tukaenda bwana, alikuwa na kigari kidogo kidogo kilakti hivi cha rafiki yangu mmoja. Basi nimeenda kona ya kwanza, kona ya pili, nakunja niingie kwa shemeji yenu. Kwa nani? Wengine ifi yenu. Nafika tunamkuta yupo ndani ya gari moja, yani ile gari niloenda nao mimi zinatoka sita. Dude moja jeusi V8 hivi limeenda juu, alafu yeye kakaa ule upande wa kuendesha ule. Alafu kuna mwamba mmoja kaka kushoto kamuegemea bega hivi. Nikiangalia mimi na kilakti, nikipiga hesabu za haraka haraka ili nipate V8 inabidi zile ziwe kama 10 hivi 15. Basi nikaipita tu, nikaenda nikageuza gari nikarudi nyumbani kulala. Lakini unakuwa ulali au sio? Yule rafiki yangu nilienda naye alikuwa anatukana matusi mengi sana. Simkubali tena, nikamwambia tafadhali. Mimi mwenyewe namjua mpenzi wangu, ndio maana nilikuwa sitaki kuja. Kwa kuna mambo mengi yanatokea kwenye mapenzi. Na mpenzi alipokuja ghetto aliniambia nimekuona ulipita na gari. Sasa zamani nilikuwa na kiduku kimoja hivi kirefu. Kwa nikipita hivi unaniona nyuma huko yule yeye. Nikakataa, mbona mimi sijakuja? Ah, niambie kama ulikuja ili tuyaweke sawa. Sijui unanielewa vizuri. Nimeleta ubishi afu katikati ya mwongezi nikaanza mimi kulia. Ogopa sana leo. Ogopa sana. Mbosso alia. Mapenzi yanaumiza sana. Nilikuwa na hasira sana, nikampigia mwanangu Nasda, nataka nirekodi wimbo. Huu ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza nimeurekodi kwa muda mfupi. Nilitumia kama dakika 20 hivi. Alafu nilipomaliza kurekodi nikampigia yeye video call. Nikawa namwimbia studio. Yaani mapenzi achana nayo pia. Nakufunza kitu kingine kimoja hapa kabla hujaondoka. Watu hawaachani kwa sababu ya kuchitiana. Niamini mimi. Watu wanaachana upendo ukiisha. Unajua mwanaume anaweza akamchiti mwanamke, mwanamke akamchiti mwanaume, wakasameana wakaishi. Lakini mapenzi yakiisha, yani ndio yameisha. Yani mtu anakuwa afeel chochote yani, sijui unanielewa. Kwa kipindi hicho mapenzi yalikuwepo. Kwa mimi kila kinichiti naona wewe chiti tu. That's what love. Umesema mibaniani mbaya na uwepo wangu kwako sio dawa. Haya penzi nikashona tenzi na liwaya, kwenye moyo wako livae liwe sawa, limepwaya. Napuliza majivu maana moto sioni, kooni maumivu, vumbi la rudi machoni, ahadi za mbivu zimebaki ndotoni, lile penzi tulivu leo lipo kikangoni, imeniponza huruma kirungi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi, maji yananimwagikia, imeniponza huruma kirungi.
Twisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi maji